Ambia nipe maji ya kunywa.
Auntie. Hey, shangazi. Nadhani muda umefika. Mimi muda acheni wakimbie. Nikajue nakabiliana na nini.
Unaondoka? Unaondoka babangu?
Haya shangazi. Wewe tukaangalie nini tunakabiliana nacho, maana neno jeshi bwana huwa uraiani linatisha sana, ila kwa kuwa ndo tayari nafasi imeshafikia, acha tukaangalie tunafanyaje kuokoa familia.
Sawa, nakutakia masomo mema, usome vizuri mwanangu. Yaani neno jeshi hilo mwanangu, hata nikifa leo hauji kunizika kweli.
Hapana, usiongee hivyo anti. Kuna likizo zinatokeaga.
Hapana.
Usiseme hata ukifa leo siwezi kuja kukuzika shangazi. Wanafahamu kuna kifo, maradhi, vyote vinazingatiwa hivyo.
Sawa shangazi.
Shangazi.
Haya, asante. Asante.
Sami, unisaidie na begi mama. Ndio kunisindikize. Naona uchungu mimi kwenda. Acha nikasome kichwa wewe. Kija kurudi huko na maisha mazuri, kubadilisha maisha bado. Upo shangazi? Ah, anti. Ah, jamani, kila la heri. Kwa mwendo huu hata nikipata nafasi ya kupeleka jeshi tena uendi wewe. Sikia dogo.
Marahaba, jambo. Shangazi yako yuko wapi?
Yupo ndani.
Mwite.
Shangazi unaitwa.
Habari shehe.
Salama mzima?
Mimi mzima za nyumbani.
Salama.
Karibu.
Naomba mtoke humu ndani.
Toke twende wapi shangazi?
Naomba mtoke ndani humu kwa sababu mmekaa na mdogo wangu miaka mingi, hakuna cha mtoto wala nini, mnajaza tu choo.
Na mimi sio Mungu jamani.
Naomba mtoke ndani humu, nasema.
Nda.
Fanya haraka, nitakukata na jembe. Nasema ondokeni ndani humu.
Shangazi, sasa tutaenda wapi? Maana hali yenyewe ndio hivi. Tutaendelea kuzurura zurura, hatuelewi hata pa kwenda, hatuelewi tunakula nini, tutaishi maisha haya mpaka lini?
Kwani wewe ulikuwa unataka tufanyeje shangazi? Hatuna mbele wala nyuma. Tutakwenda wapi?
Lakini shangazi, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Kwa nini tusiende kwa baba mdogo mwenyewe?
Kwa baba mdogo wako tutaendaje mwanangu? Hatuna tanauli. Hela zenyewe tumekimbia tumeacha ndani. Tutatembea kwa mguu.
Wapi?
Mchongo leo Kilimanjaro. Leo tukiingia kule tunaondoka na vya.
Ongea kama mtoto wa kiume bobu, mbona unaongea rusurusu?
So umesikia?
Oya babu.
Pale Kilimanjaro leo mchongo sio. Askari kibao. Askari kibao. Kwa hiyo kule mwanangu tunaenda kujicholesha, tutaharibu mazingira, si unaelewa?
Kwa hiyo unavyoona wazo lako tunaweza tukazama wapi tukatoka na hela?
Milioni lini? Sikia nikwambie. Mimi juzi nimetoka mzigoni kule. Nimeondoka na milioni 10.
Wapi hapo?
Kilimanjaro ambako nakwambia.
Sema nini?
Oya.
Kwa hiyo chuma si unayo hapo mwanangu?
Uhakika.
Au sio? Sasa sikia, hapa tuna kituo cha treni pale, au sio? Pale kuna watu kibao na mazaga, kwa hiyo pale tunaenda kumaliza pale mchongo pale kama yote, umesikia? Kituo cha treni kule kuna mali kule. Hapo watu kibao tu wanaingia mazingira yale pale na kuseti mipango nini. Kwa sisi pale tunaingia ni kupiga risasi za vichwa.
Sure.
Yeah, tufanye hivyo mwanangu yani. Pale uhakika kabisa ni mwendo wa shetani.
Shangazi, maana toka tulivyoanzia kugonga mtu mwenyewe afungui mlango au itakuwa ameondoka.
Mimi na wewe hatujui Samia. Hatuwezi kujua, labda unakuta watu wapo mbali au wameondoka, sisi tunagonga tu hatujui.
Ila shangazi, njaa inaniuma, yaani unajua njaa inaniuma.
Yaani shangazi, mimi usiseme, pamoja na homa. Jana tungekufa kabisa, hata korongo letu singevuka.
Ila asingekuwa yule mkaka kutupa lift, sijui tungefia njiani.
Tungekufa kabisa, hata korongo letu singevuka.
Ila mimi nakuonea wewe huruma, mgonjwa afu changanya na njaa.
Usinionee huruma Samia. Tumshukuru Mungu kwa sababu tumefika mjini.
Hamna, ngoja nigonge tena.
Gonga mwanangu, watakuwa labda wako mbali.
Jamani. Samia. Dada. Nini? Ingieni. Karibu, karibu Samia. Karibu mwanangu, jambo. Twende, twende, twende ndani, twende ndani. Dada nini? Hmm? Nini? Mbona? Samia. Hivi una hata namba yangu wewe? Dada. Sasa kupiga simu jamani, mtakuja mkae mlale hapo nje hapo. Eh?
Tunaondoka kakangu, kama labda tunaweza tukakumbuka.
Sasa mimi nisingekuwepo. Alafu mna bahati. Unajua nataka niondoke hivi. Twende, twende, twende. Ehe, Samia. Naona umechangamka. Mmeshiba?
Tumeshiba, tunashukuru.
Eh.
Asante kaka, tunashukuru.
Lakini bado mnaonekana wanyonge. Changamkeni, hapa ni kwenu. Samia. Hapa ni kwenu. Dada.
Ndio kaka.
Changamka basi, usiwe kama vile kama ulivyokuja, eh?
Hamna kakangu, ni mawazo tu ndio yanayotufanya tuwe hivi, pamoja na unyonge. Ni mawazo tu lakini yatakaa sawa.
Hapa ni kwako. Sawa? Ishi kama kwako.
Alafu kuna kitu nataka ukijua. Unajua mmekuja ghafla, sijaelewa tatizo ni nini. Mmekuja wanyonge kama mmepigwa, eh? Tatizo ni nini?
Ni kweli kaka, tumekushtukiza tu hapa nyumbani, maana kule nyumbani nimefukuzwa kule kwangu kwenye mume wangu aliniacha. Wamekuja kunifukuza pale wakina shemeji, wanasema nanilii eti mimi tumekaa na mtoto wao miaka 5 haoni mtoto pale. Wanasema saizi ni eneo lile la familia, siwezi kuendelea kukaa pale.
Kwa sababu mume wako amekufa, mnaishi miaka 5 bila mtoto. Hiyo ndio sababu ya kufukuza.
Ndio.
Nikwambie kitu dada. Maisha anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Sawa? Naomba utoe hofu kabisa ya maisha yako. Mungu ndiye anayejua. Kutoka kwako kule kuja huku, usifikirie sana, ni Mungu anakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, ili uishi maisha ya uhuru na amani. Sawa?
Nashukuru kaka.
Unajua tunahangaika, tunatafuta mali na ni kwa sababu zenu.
Ni kweli.
Sasa naomba muishi hapa kama uko nyumbani. Sawa? Uwe na amani kabisa. Ishi kama kwako, uwe huru. Sitaki nikuone tena huko ni hali ya kinyonge nyonge kama hivi.
Sawa kaka.
Samia,
Be.
hapa ni kwenu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Naona unashangaa mazingira. Sio eh? Yampendeza?
Ndiyo yampendeza, lakini hapa ipo unaishi peke yako ba mdogo.
Yeah, ndio. Naishi peke yangu.
Kwani?
Ah. Ni swali gumu.
Kwani?
Ah, unajua Samia ni swali gumu kidogo. Ni swali ambalo liko tricky kidogo. Unajua maisha yangu hayajatofautiana sana na dadangu. Niseme hivyo. Naomba sana sije kukuta na wewe.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kikubwa tu tumuombe Mungu tuishi kwa amani. Sawa? Ishini kama mko nyumbani. Sitaki niulizwe maswali ya jikoni, si no. Kikubwa nataka mniambie tu ba mdogo au kaka nataka hiki, tunataka hiki. Sawa?
Sawa ba mdogo.
Sitaki nione kwenye hali ya unyonge unyonge kama huu.
Unajua Samia, katika mwanamke ambaye nimemchagua katika maisha yangu, na naahidi kukutunza sana zaidi ya mboni ya jicho langu, na wewe ndio mwanamke ambaye nimeona unafaa katika maisha yangu. Najua kwa jinsi ulivyonisumbua yani miezi mingi sana, lakini leo nasema umefikia tamati. Umejaribu kuelewa hisia zangu.
Wanangu, nimekula maiti fulani inakuja sasa hivi.
Vipi bobu, tunakuja kushtuana kifara.
Tuondoke wanangu. Oya, inakuja sasa hivi.
Oya oya.
Wanangu tuenzao.
Oya babu wewe oya.
Wasogea kwanza.
Mbona mpeleka redio vile mshikaji wangu?
Nipe kwanza simu.
Wa mama bwana, kima cha watu afu tunajikamata afu nini?
Mwanangu. Kwa mna kawili tu wewe familia yako ndio wewe tegemezi au?
Amna, yupo kakaangu.
Eh. Kakako yuko ndani huko?
Kakaangu hayupo.
Yuko wapi?
Amesafiri kidogo.
Kaenda wapi?
Yupo jeshini.
Kakako Mjeda.
Mbona umeshtuka alafu nashangaa vipi?
Si mambo ya kindi kwa sasa ndio maana kutona Mjeda hapa ti. Komba chumu na umu.
Hamna.
Unashindwa ukimbilie wapi?
Hamna. Ngoja nikuonyeshe na picha zake.
Ah, una picha zake. Blaza. Samahani.
Bila samahani.
Bila shaka ni kakake Samia.
Yuko wapi? Nitapata wapi?
Samia yuko hapo chini bondeni, wamemteka hapo chini.
Wamemteka, hebu subiri. Yo, no. Wamemteka eneo gani?
Hapo chini bondeni, kumaliza tu mteremko hapo chini bondeni hapo.
Hapo, nisaidie kitu kimoja basi. Naomba kanitia askari. Au.
Oh, na mbona tumepwalala?
Wewe mwanangu, sasa jua maisha yamekuwa magumu sana mwanangu yani.
Ni sisi ambao tumetaka maisha hayo magumu.
Da, wewe. Sema tatizo watu hawana hela mwanangu yani da.
Pesa ipo, ila ni sisi tu ambao tujataka kuitafuta pesa na tujue pesa iko wapi na michongo iko wapi.
Oya, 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 sikilizeni. Mimi nina wazo hapa. Oya, na ngumu sisi tunagonga boxing. Tunagonga ngumi sisi humu.
Waki.
Yaani sasa hivi natakiwa tutembee mtaa dojo kwa dojo. Tunaenda tunastika hela, tunaingia ulingoni. Kila mtu anapanda tunamstikia. Na hiyo ni kutoboa. Kama ni teni teni, yaani hiyo ni kutoboa mdogo wangu.
Sasa sikia kitu kimoja, hapo umecheza tu. Ila kwenye kiwango cha hela ni kiwango kidogo kidogo. Hapo inabidi tunaenda hata na laki. Sawa. Kwa vipi janja? Vipi mbona kinyonge?
Wa mwanangu. Huyu mwanangu ni bad killer yani, anaua. Anazingua kichizi yani.
Wewe ina maana
Tumekumbuka wewe maji yenye nimeikula hivi kati. Mwanangu.
Oya babu, sikia. Huyu dogo hajiamini. Trip ya kwanza ulituzingua na hii trip unatuzingua. Mwanangu hujiamini mwanangu, umeelewa?
Sikia kitu kimoja. Sikia kitu kimoja wazee. Sawa. Popote pale atakapoonekana huyu jamaa inabidi auawe.
Watanyike, kila mtu kivyake babu, tanyike.
Wewe inakuaje wewe? Mbona mshikamano wetu kizembe hivi?
Umefanikiwa?
Ah, kwa mwanangu nimeshindwa. Yaani nimeshindwa kabisa kwa sababu huyu jamaa ni hatari sana.
Sipendi vijana wazembe.
Wewe tukaangalie nini tukabiliana nacho, maana neno jeshi bwana huwa uraiani linatisha sana, ila kwa kuwa ndo tayari nafasi imeshafikia, acha tukaangalie tunafanyaje kuondoa familia zetu.
Sawa, nakutakia masomo mema, usome vizuri mwanangu. Yaani neno jeshi hilo mwanangu, hata majukumu
Kweli. Hapana, usiongee hivyo anti. Kuna likizo zinatokeaga. Wewe usiseme hata ukifa leo siwezi kuja kukuzika shangazi. Wanafahamu kuna kifo, maradhi, vyote vinazingatiwa. Shangazi.
You bitch, your time is over.
Mkono juu.
Tulieni hivyo hivyo.